Klabu ya Simba inapenda kutaarifu umma kuwa imepeleka barua rasmi shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kuomba uchunguzi kuhusu klabu ya Al Merrikh ya Sudan kuwachezesha wachezaji wawili waliofungiwa na shirikisho la mpira wa miguu la Sudani katika mchezo namba 93 wa klabu bingwa ya Afrika dhidi yetu uliochezwa Machi 6 mwaka huu mjini Khartoum nchini humo. Hii ni Sport ya Talent Online TV bwana. Kuna taarifa ambazo jana zilikuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali kuhusiana na wachezaji ama timu ya Al Merrikh kuhusisha wachezaji ambao walifungiwa kwenye mchezo wao dhidi ya Simba uliochezwa wiki iliyopita Jumamosi pale weekend iliyopita, na habari zilizopo kwa sasa ni kwamba Simba huenda ikawa wakapewa pointi 3 za mezani, lakini bado taarifa hazijawa confirmed sana. Na kitu ambacho uongozi wa Simba umekifanya ni kutoa tu taarifa kwa umma juu ya swala hilo, na kupitia Instagram account ya Simba, Simba Sport Club Tanzania ama Simba Sport Club TZ, wameweza kuweka taarifa kwa umma na kuandika kama ifuatavyo. Wanasema klabu ya Simba inapenda kutaarifu umma kuwa imepeleka barua rasmi shirikisho la mpira wa miguu CAF, Africa CAF, kuomba uchunguzi kuhusu klabu ya Al Merrikh ya Sudan kuwachezesha wachezaji wawili waliofungiwa na shirikisho la mpira wa miguu la Sudani katika mchezo namba 93 wa klabu bingwa ya Afrika dhidi yetu uliochezwa Machi 6 mwaka huu mjini Khartoum nchini humo. Wachezaji hao ni Ramadhan Ajab na Bakheit Hamis ambao walifungiwa kutojihusisha na michezo kwa miezi 6 kuanzia Januari 21 mwaka 2021 kutokana na kila mmoja kuwa na mkataba na timu mbili tofauti. Tunasubiri kupokea taarifa za uchunguzi kutoka CAF juu ya jambo hili na hatua stahiki zitachukuliwa. Barbara Gonzalez ama Barbara Gonzalez, ofisa mtendaji mkuu Simba Sport Club, Machi 9 mwaka 2021. Habari imetoka hivi leo nasi tukaona bora tukusogezee. Lakini pia kwa upande mwingine, haya ni yale tu ambayo uongozi wa Simba jana kupitia kipindi cha Wasafi FM ama ile Sport HQ headquarter, Lakini pia hivyo waliweza kuzungumza mengi kuhusu swala hilo. Hebu japo kwa ufupi tusikilize tu ni yapi ambayo waliweza kuzungumza na mambo ambayo yanaendelea kwa sasa wakijiandaa na mchezo wao wa ligi kuu, lakini pia mchezo ule wa marudiano dhidi ya AS Vita. Hii hapa.
Baada ya kurejea jana, tuliwapa wachezaji mapumziko mafupi kwa kwenda kwenye familia zao, na leo asubuhi around ya saa 5 wameripoti kambini, na jioni hii timu imeendelea kufanya mazoezi kama kawaida. Nafikiri ni kujiandaa katika mchezo wetu unaofuata siku ya kesho kutwa dhidi ya Tanzania Prison katika uwanja wa Mkapa.
Kwa hiyo kwa ufupi, program za mazoezi zinaenda vizuri baada ya kikosi kurejea kambini leo.
Leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumerejea salama na programu zinaendelea vizuri. Wachezaji wote ambao tulikuwa tunaenda nao 25 wako salama, tumejumuisha na wale wachezaji watano ambao walibaki hapa, wote wako sawa. Kwa wachezaji wote 30 wameingia kempu na wanaendelea vizuri na mashindano na mazoezi hapa.
Kumekuwa na taarifa kwamba mmefuatilia kuna mchezaji ambaye alichezeshwa na wapinzani wenu, na maanisha Merrikh katika klabu bingwa barani Afrika, kwamba ana matatizo ya kimkataba. Hizi taarifa zina ukweli wowote?
Kwa upande wangu mimi siwezi kudhibitisha hizo taarifa kwa sababu hata na mimi nimezisikia tu kwa juu juu, lakini aghalabu tulivyokuwa tuko Sudani, kama unaofahamu mimi ni sehemu ya technical, kwa muda mwingi natumia nguvu na akili nyingi kuandaa maandalizi ya mchezo, yani kuhakikisha wachezaji wanakuwa katika hali salama zaidi ya kimchezo, kwa maana kuhakikisha hoteli iko sawa, kiwanja cha mazoezi kimepatikana kwa wakati, maji yanapatikana kwa wakati, lakini pia uniform na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa bahati mbaya sana sikuwa na nafasi kuangalia Merrikh wao wako vipi, wa nani alifungiwa, zaidi ya kujua tu kwamba nipata mechi za Merrikh na kuziangalia pamoja na kocha pamoja na video analysis na kuweza kukata vipande kwamba hapa ni hatari, Merrikh wanakuwa hatari kwenye nafasi gani, kwenye zoni gani wakiwepo, wanakuwa wapi na udhaifu wako. Hivyo nilikuwa na vifahamu na ingeza. Sasa na wengine wanafuatilia habari zingine. Sasa wenzangu nafikiri walifuatilia hizo habari ya, kwa hiyo labda ungenipa muda kidogo nifuatilie kwenye ofisi kujua kama chochote kuhusu hicho kimepatikana, naweza kusema, lakini kwa sasa siwezi kudhibitisha kama kweli Merrikh wanachezesha mchezaji mwenye hizo au hawakumchezesha.
Kwa hiyo tusubiri, pengine tutaweza kubaini ukweli kabla ya mechi yenu ya marejeano.
Ya, kama lipo hilo, tunajua Simba ni klabu kubwa, ni kubwa. Naamini kabisa Taratibu za kiofisi zitafuatwa na litakuja tamko rasmi kama kweli hilo lina ukweli au halina ukweli. Kwa hiyo ni swala la muda tu, kwa sababu kama unafahamu mechi inayofuata ni tarehe 16, lakini pia hilo kama lipo, ina maana Simba wamefanya mawasiliano official na CAF. Kwa hiyo halitokuwa na sababu yoyote ya kulificha, kwa sababu kama utalificha CAF wao watataka maelekezo kutoka kwenye chama cha Sudani, na wakithibitisha hivyo basi itakuwepo. Kwa hiyo ni swala la muda, tunaomba tuvute muda, na nafikiri kama lipo hilo basi msemaji wetu Bwana Bugatti atatoka hadharani na kuwatangazia umma kama pana kweli swala hilo lipo.
Bernard Morrison na yeye amejoin na wenzake kambini.
Yes, Bernard Morrison ni moja kati ya wachezaji 30 ambao nimesema wamejiunga. Katika wale wachezaji watano wamebaki ni yeye mmoja wapo, na yeye amejiunga na anaendelea mazoezi kama kawaida.
Abbas Ali, mratibu wa wekundu wa Msimbazi Simba, timu imerudi mazoezini leo imerejea kambini, mambo yako hivyo. Ni wachezaji gani ambao inaelezwa kwamba walichezeshwa kimakosa?
Ya kwanza nilipewa taarifa hii majira ya saa 7:49 ambapo inaeleza kwamba kuna wachezaji wawili wa timu ya El Merreikh na pia Al Hilal kwamba wamefungiwa kwa kucheza soka kwa miezi 6 na wakawa wameainisha hapa kopi ya ile taarifa.
Ndio.
Na pia wakawa wanasema kwamba haitakiwi kwa El Merreikh kuweza kuwachezesha, na wakaenda mbali zaidi kwamba ikawa inaeleza kwamba katibu mkuu wa El Merreikh yeye ndiye alimpa taarifa kocha kwamba wachezaji wale watatu ambao wamezuiwa kuitumikia El Merreikh msimu huu wanaruhusiwa kuweza kucheza, kwa sababu wachezaji hao walikuwa wamefungiwa mpaka mwezi wa 4, katikati ya tarehe ya mwezi wa 4. Lakini kwa mujibu wa taratibu ambazo zipo ndani ya shirikisho soka nchini Sudani zilikuwa zinaeleza kwamba wachezaji watatu Mohamed Al-Rashid Mahmud pamoja na Ramazan Agab pamoja na Valjit Khamis Mohamed kutoka El Merreikh kwamba wachezaji hao wameweza kufungiwa kutoitumikia timu hiyo baada ya kusaini mikataba katika klabu mbili tofauti. Lakini yes, kwa mujibu wa taarifa ambayo nimekuwa nimepewa na mchezaji hapa, nilikuwa nimeonyeshwa amevaa jezi nambari 29 kwamba huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambaye alicheza wakati hajaruhusiwa.
Wamefungiwa.
Lakini nikaenda mbali zaidi, nikajaribu kumtafuta moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi katika michezo hii ya klabu barani Afrika pamoja na michezo ya klabu bingwa pamoja na shirikisho. Moja kati ya kitu ambacho alichonieleza kabla ya mchezo, yule match commissioner, yani anayesimamia ule mchezo, huwa anapitia zile document za wachezaji wote.
Yes.
Na kama mchezaji kwenye system hajaruhusiwa, mchezaji huyo hawezi kucheza. Lakini ukiona mchezaji ameweza kucheza moja kwa moja, system ambayo CAF wameiweka imemruhusu huyo mchezaji aweze kucheza. Lakini kama ni taarifa ambazo zinatoka kwamba Simba labda amepeleka malalamiko CAF, wacha tusubiri kuona kwamba je, CAF watatoa maamuzi gani.
Yeah.
Lakini kwa watu ambao nimezungumza nao ambao wamekuwa wakifanya kazi hizi za CAF katika michezo ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, wamenieleza hivyo kama system inaruhusu moja kwa moja ule mchezaji ni halali kucheza. Lakini hiki ambacho labda kinalalamikiwa na Simba, tusubiri katika malalamiko yao ambao wao wamepeleka huko CAF, nini ambacho watakuja kuamua.
Amweye Morogoro amsindile amkalaga vindegeta.
Timu.